Kwamba tunalima alizeti ili tuweze kupata mafuta, lakini pia vile vile tunakwenda kwenye kilimo cha mbegu bora. Sasa wenzetu wa TARI Ilonga wamekuwa kwenye tafiti hizi takriban miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Jeshi la Kujenga Taifa sasa wale wataalam waliweza kufika katika eneo hili na kuweza kupitia kwa maana ya kufanya ile tunasema soil analysis, na ikaonekana kabisa kwamba udongo ulioko hapa una rutuba kutosha na unafaa kwa ajili ya zao hili la alizeti. Tulikaa nao chini na kufanya tafiti ya kutosha kuona kwamba tunakwenda kupata mbegu bora ambazo zitazalishwa ndani ya nchi yetu, lakini pia vile vile zitakuja kuuzwa kwa bei nafuu sana, ili kusudi wakulima hata wale wadogo wadogo waweze kupata mbegu hizi za msingi ambazo wataweza kuzitumia zaidi ya misimu miwili. Tunafahamu kwamba mbegu zilizoko sokoni hususan zinazotoka nje ya taifa letu ni zile ambazo unapanda mara moja tu. Ukivuna hauwezi kuzitumia tena kwa sababu haziwezi kukupatia mazao unayohitaji. Kwa hiyo mbegu zinazozalishwa hapa ni mbegu za msingi kabisa ambazo mkulima anaweza akazitumia zaidi ya misimu miwili na akaendelea kupata mazao ya kiwango kile kile. Na katika tafiti ambayo imefanywa hivi karibuni, imeonekana kabisa kwamba kama zile mbegu zitashindwa kufungashwa vizuri na zikawa zina uchafu, basi kuna upotevu wa mazao. Nitoe mfano kwenye zao hili la alizeti. Unapokuwa kwenye mbegu una uchafu kwa 1% tu, basi unapoteza kilo 35 kwa hekta. Sote tunajua kwamba hekta moja ina jumla ya ekari 2.5. Kwa hiyo utaona kama mbegu zitakuwa zina uchafu kwa 10%, basi unakwenda kupoteza kilo 350 kwa ekari 2.5. Sasa tumejipambanua kuhakikisha kwamba hatuanzi kupoteza mazao kwenye kuanzia ngazi ya upandaji. Kwa hiyo mbegu ambazo zitatoka hapa ni zile ambazo zitakuwa hazina uchafu hata kidogo, kwa maana zitakuwa ni mbegu zenye ubora wake kwa 100%.
Kwa ujumla, kwa Jeshi la Kujenga Taifa kwa msimu huu katika mashamba ambayo tumelima tunatarajia kupata tani 1300 mpaka 1500. Kwa hiyo tumekuwa tumepunguza gharama kubwa ya uagizaji wa mbegu kutoka nje tofauti na miaka ya nyuma. Tukumbuke tu mwaka jana mbegu ya alizeti ilikuwa ni tatizo kubwa sana nchini, na kiangalia kwenye makablasha inaonekana kwamba wakulima wengi wa alizeti kwa mwaka jana walipata mbegu ambazo ni standard seed tunaita. Kwa hiyo ni mbegu ambazo hazikuwa zimetafitiwa vizuri na kufika kwenye ubora unaotakiwa. Lakini kwa mwaka huu tuna imani kwamba wakulima kupitia Jeshi la Kujenga Taifa na taasisi zingine, tunaamini wakulima watapata mbegu bora zitakazowawezesha kuzalisha mafuta mengi na kwa hiyo kupunguza ile pengo la mafuta linalopatikana lililopo hapa nchini kwa sasa.
Kwa hiyo kwa programu hii iliyopo mbele yetu hapa, vijana wameparticipate kwa 100%. Na tunasema wameparticipate kwa 100% kwa sababu wanajifunza kwa vitendo kuanzia mwanzo wa kusafisha shamba mpaka kupanda, kupalia na mpaka sasa hivi tunapoelekea kwenda kulivuna.